Hizi ndio faida za Mkristo ambaye ameokoka atakapoishi maisha matakatifu. Hizi ndio faida ambazo ataenda kuzipata au ambazo ataenda kuzipokea. Ziko faida nyingi sana, lakini leo ninataka nikutajie faida chache pale ambapo utaishi katika utakatifu, katika maisha ya kumpendeza Bwana. Ukisoma ile Walawi maandiko anasema jitakaseni basi iweni watakatifu kama mimi Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Sasa ziko faida kubwa sana ambazo utazipata pale ambapo utaamua kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu aliye hai. Baraka na mafanikio yatakuwa juu yako na maongezeko makubwa yatakuwa juu yako. Sasa umuhimu wa kutunza utakatifu pale ambapo unaokoka unatembea katika utakatifu. Utakatifu unadumisha mahusiano yako kati yako wewe na Mungu unapokuwa unaishi maisha matakatifu yanayompendeza Yesu Kristo. Jambo la kwanza, unadumisha mahusiano, fellowship kati yako wewe na Mungu. Mnakaa vizuri, mnakaa sawa. Ukiingia kwenye maombi, Mungu atajibu maombi yako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Utakatifu ni vazi la Mungu. Utakatifu ni tabia ya Mungu. Unapokuwa mtakatifu, manake unavaa vazi la Mungu. Unapokuwa mtakatifu, manake unatembea kwenye tabia ya Mungu aliye hai. Kisoma kile kitabu cha Isaya, Isaya 59 mstari wa 2, anasema lakini maovu yenu yamewatenganisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi yenu imeuficha uso wake. Sasa unapodumu katika utakatifu unapata kibali mbele za Bwana. Kitu ambacho kinamtenga mwanadamu na Mungu ni maovu. Mungu siku zote hakai mahali penye dhambi. Mungu siku zote hakai mahali pachafu. Mungu siku zote hakai mahali ambapo pananuka uovu, pananuka rushwa, pananuka zinaa, pananuka umbea, pananuka uongo, pananuka jeuri, kiburi, dharau, matendo mabaya yote ya mwili. Mungu hakai mahali hapo. Kisoma kile kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9, maandiko anasema nitafanyeje uovu mkuu nimkose Mungu namna hii? Sasa ukitaka uishi maisha matakatifu, jitenge na maovu, jitenge na dhambi. Hapo ndipo utapata kibali mbele za Bwana. Hapo ndipo ambapo utapata kibali mbele za Yesu Kristo. Utaenea sana, utastawi sana, utafanikiwa sana na utafika mbali sana katika maisha yako. Lakini kitu ambacho unatakiwa ukitambue, tunaongelea kwamba utakatifu unamfanya Mkristo ampendeze Mungu. Kuna wakati unapoishi maisha matakatifu, Mungu anajivunia, unapendeza mbele zake, unapendeza mbele zake, unavutia mbele za Mungu. Mtakatifu anapoishi maisha matakatifu, mtu ambaye ameokoka anapoishi maisha matakatifu, anampendeza Mungu, Mungu anajivunia yeye. Ayubu kuna wakati Mungu alikuwa anajivunia Ayubu, anamwambia muona mtumishi wangu Ayubu, hayupo kama yeye, ni mtu mtakatifu anayeshika maagizo yangu na kadha wa kadha wa kadha. Alikuwa anapokea sifa kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ayubu alikuwa ni mtu ambaye ni mtakatifu. Ukiishi maisha matakatifu unapata kibali mbele za Mungu. Lakini utakatifu unamlinda Mkristo dhidi ya anguko la kiroho. Unapoishi maisha matakatifu, anguko la kiroho linakuwa mbali na wewe. Wachawi hata wakuinde vipi, hata wakuchukie vipi, hata wakupige vita vipi, hawawezi wakakukamata, hawawezi wakakupata. Kwa sababu gani? Unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu aliye hai. Unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu ndipo ambapo unapata kibali, hata anguko la kiroho haliwezi kukupata. Maandiko anasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Maana yake anawapa neema watakatifu. Anapoongelea wanyenyekevu, anaongelea watu ambao ni watakatifu, watu ambao wamejitenga na dhambi, wamekataa dhambi, wamechukia dhambi. Ndipo Mungu ambapo anawapa kibali, anawapa neema, anawapa nguvu, anawapa madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu, hata anguko la kiroho linakuwepo mbali na wewe. Utakatifu unamlinda Mkristo dhidi ya anguko la kiroho. Kisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 12, maandiko anasema basi yeye azanie kuwa amesimama na angalie asije akaanguka. Utakatifu ni kama ulinzi wa kiroho. Pale ambapo unaishi maisha matakatifu ni ulinzi wa kiroho, unakulinda dhidi ya anguko, unakulinda dhidi ya anguko ambalo adui anakuwinda, ambalo adui anakufuatilia, ambalo adui anapambana kukuangusha kila itwapo leo. Ni faida ya utakatifu. Unapoishi maisha matakatifu, kuanguka kiroho inakuwa ni ngumu sana.
Utakatifu pia unamwezesha Mkristo kumuona Mungu au kumwabudu Mungu, na dua zake na sala zake zikapokelewa. Mungu siku zote apokei maombi ya wenye dhambi. Mungu siku zote apokei maombi ya watenda mabaya, apokei maombi ya watenda maovu, anapokea maombi ya watakatifu. Pale ambapo unaamua kuishi maisha matakatifu, unaamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ukiomba maombi yako ni manukato mazuri mbele za ufalme wa Mungu, ni manukato mazuri mbele za Yesu Kristo, na unapokea majibu ya baraka na mafanikio katika maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukielewe, utakatifu unakufanya kuwa utakatifu ni chombo pia cha kupokelea muujiza. Utakatifu ni chombo cha kupokelea muujiza au cha kupokelea majibu kutoka kwa Mungu. Ukiomba maombi, Mungu kitu cha kwanza anaangalia ni nani aliyeomba, ni mtakatifu wangu fulani, basi anashusha msaada haraka sana kukusaidia. Anashusha msaada haraka sana wa kukusaidia. Ni muhimu sana kulinda utakatifu, pia kuna gharama, sio kawaida. Utakatifu unagharamika. Jambo lolote kiroho aliji bure, aliokotwi, lina gharama, linagharamika. Sasa ili uweze kuukisha upata utakatifu, namna ya kuulinda, jizoeshe sana kudumu katika maombi. Omba sana, isipite siku bila kuomba, isipite siku bila kusoma neno. Jifunze kusoma neno, jifunze kushuhudia habari ya Mungu, jifunze kuikataa dhambi kwa mikono yako, kwa miguu yako, kwa maneno yako, kwa tabia zako. Kataa. Kuna dhambi zingine za kuzikimbia, zikimbie kabisa. Hata Ayubu, hata Yusufu alivyokuwepo anajaribiwa na mke wa bosi wake, ile dhambi angesema ingie kwenye maombi avunje, lazima angeanguka, ndio maana akakimbia. Kwa kuna dhambi zingine za kuzikimbia kabisa. Zikimbie kabisa, kaa nazo mbali. Ni namna pia kulinda utakatifu. Lakini jambo lingine, tamani sana ndani yako kuongozwa na Roho Mtakatifu. Muombe sana Mungu akuongoze katika njia zako. Usiende kwa akili zako, usiende kwa mawazo yako, usiende kwa ufahamu wako. Mkabidhi Mungu njia zako zote, na yeye atakutukuza, na yeye atakuinua, na yeye atakupa kibali cha mafanikio, atakupa kibali cha maongezeko, atakupa kibali cha kupiga hatua. Kwa hiyo hizi zote ni faida za utakatifu. Unapoishi maisha matakatifu, jina lako linaishi katika kitabu cha uzima. Jina lako linaishi katika kitabu cha agano la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Unahesabika wewe kama shahidi wake, unahesabika kama mtume wake, unahesabika kama mtakatifu aliyoko duniani. Maandiko anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio waliopendezwa, ndio ninaopendezwa nao. Kwa sababu gani? Watakatifu walioko mbinguni, wakina Elia, wakina Musa, wakina Enoko, wako mbinguni, hawapitii changamoto zozote, wako huku wanamtukuza Mungu katika ufalme wa Mungu. Ila mtakatifu aliyoko duniani anakutana na majaribu, anakutana na vishawishi, anakutana na vikwazo mbalimbali. Anapovishinda na kuushikilia utakatifu, Mungu anafurahia, anasema wewe ni bora zaidi hata kuliko watakatifu wengine wote walioko mbinguni. Kwa hiyo hizi zote ni faida. Mungu anafurahia wewe, anajivunia wewe pale ambapo unaishi maisha matakatifu. Nami nimekuombea mpendwa, mahali popote unaponisikiliza, uwe ni muumini, uwe ni mchungaji, uwe ni mtume, uwe ni nabii, uwe ni mwalimu, uwe ni mtu wa kawaida, badilika. Amua leo kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu ili uweze kuenda mbele, ili uweze kufika mbali sana katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, usiache kufollow akaunti hii. Ukihitaji msaada wa kiroho, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukazichukua na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.